Fiston Kalala Mayele, nyota wa kimataifa kutoka DRC Congo, jana aliweza kufunga goli ambalo limeweza kuzua gumzo kwelikweli hapa nchini Tanzania. Taarifa mpya ikufikie kwamba uongozi wa klabu ya soka Young Africans Sports Club umeweka wazi kuwa umepokea ofa nyingi kutoka timu mbalimbali zinazohitaji huduma ya nyota Fiston Kalala Mayele kutoka Congo. Mayele mkononi ana tuzo mbili za ufungaji bora, moja ya ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa mwaka 2022-2023 baada ya kufunga mabao 17, nyingine ni ya kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na mabao 7 ambapo aliweza kuchukua tuzo hiyo. Mshambuliaji huyu anatajwa kuwa kwenye hesabu za kuibukia Kaizer Chiefs kutoka nchini Afrika Kusini, lakini pia anatajwa kuwaniwa na Stefania FC ya nchini Iran. Afisa habari wa Young Africans Sports Club Ali Kamwe amesema kuna ofa nyingi ambazo wamepokea kutoka timu mbalimbali ambazo zinahitaji huduma ya Mayele. Ipo wazi kuwa kuna ofa nyingi ambazo tumepokea zinahitaji huduma ya mchezaji wetu Mayele, lakini kwa sasa bado ni mchezaji wa Young Africans na yupo kwenye majukumu ya kitaifa. Ambacho tunakifanya kwa sasa ni kuweza kusubiri mchezaji mwenyewe, kwani anajua anachohitaji, kisha tutafanya naye mazungumzo ya kuboresha mkataba wake kwa kuwa bado ana mwaka mmoja. Tunataka aendelee kula mema ya nchi, alisema Ali Kamwe, afisa habari wa klabu ya soka ya Young Africans.